Blackchair. Tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka 2018. Tumebakiza wiki moja tu tuweze kumaliza mwezi huu wa 10, tuingie Novemba. Mambo yanakwendaje? Karibu sana katika The Blackchair Show ambayo inakujia kila siku za Ijumaa pamoja na Jumanne hapa hapa SNS. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Wadhamini ni DCB Commercial Bank pamoja na MikonoSpeakers International. So kama kawaida nazidi kukusisitiza kwamba kutokana na maendeleo kuwa makubwa na maendeleo ambayo ya kiteknolojia ambayo DCB inayazingatia, sasa hauna haja ya kwenda kujipanga mstari benki kusumbuka kwa ajili ya kupata akaunti yako. Unaweza ukafungua akaunti yako ya DCBDigital kwa simu yako mkononi peke yake. Unachotaka kufanya ni kupiga nyota 150 nyota 85 alama ya reli, na moja kwa moja utakuwa umefungua akaunti yako ya benki, ambapo DCBDigital ina advantage nyingi sana ambazo miongoni mwazo nitakwambia baadaye kuhusiana na kibubu ambacho ni akaunti na kuwezesha kuweka akiba kidogo kidogo. Lakini pia Mikono Speakers wana kozi ambazo ratiba nazidi kukueleza katika vipindi hivi, lakini leo nitakueleza kuhusiana na kozi muhimu sana ambayo inahusiana na masuala ya kazi na ajira, muhimu kweli kweli, ambayo mwezi wa 11 Mikono Speakers kupitia Mikono Training wanaitoa. So tuingie kwanza kabla ya yote katika kile ambacho kinakufanya utune na kutazama The Blackchair hapa SNS. So story kubwa bado ni ile ile ya kutekwa na kupatikana kwa Mo Dewji. Amepatikana, ilikuwa ni siku ya tarehe 20 na alipatikana usiku kabisa wa manane, ambapo watekaji walienda kumtelekeza katika viwanja vya Gymkhana. Ni habari kubwa sana, maswali ni mengi na mengine bado hayajapata majibu. Lakini yeye mwenyewe vile vile kupitia Twitter ameandika kwa mara ya kwanza kueleza kile ambacho anajisikia. Na of course ametumia Twitter, Instagram vile vile kuweza kuambia watu ambao wanamfollow na watu ambao wamekuwa wakimfuatilia at least kwa mikono yake yeye mwenyewe baada ya kutekwa mambo yakoje. So ameandika katika ujumbe wake huo ambao ameweka katika lugha mbili, Kiswahili na Kiingereza, kwa sababu anafuatiliwa na watu wa kila aina. Ameandika, nianze kwa kumshukuru Mungu kwa kuokoa maisha yangu pamoja na kupitia kipindi kigumu, lakini daima amesimama upande wangu. Marafiki zangu, napenda kuwashukuru wote kwa maombi yenu na kunitakia heri. Mungu awazidishie kwa wema wenu. Baraka za Mungu ziwe nanyi leo na daima. Ujumbe wake huo wa kushukuru. Lakini vile vile pamoja na ujumbe huo, taarifa kutoka katika familia yake imesema kwamba hakuna mtu ambaye amepewa kiasi cha shilingi bilioni 1 ambacho kilikuwa kimetangazwa kwa yeyote ambaye atasaidia kupatikana kwa Mo Dewji. Hiyo ni kwa sababu Mo Dewji amepatikana kwa watekaji wao wenyewe, kumrudisha, kumweka katika, kumtelekeza tuseme, katika viwanja vya Gymkhana, na hii ni baada ya kuwa wamemshikilia kwa kipindi cha wiki moja. Kwa hiyo hiyo pesa imerudi katika mikono ya familia. Lakini siku ya Jumatatu, taarifa nyingine kubwa kabisa ambayo ilianza kusambaa asubuhi ni kushikiliwa ama kuitwa, kwa jinsi ambavyo ilikuwa imetangazwa mwanzoni na vyombo vya habari, ni kwamba Mheshimiwa Januari Makamba kwamba ameitwa na ameshikiliwa na polisi, lakini akaja yeye mwenyewe kutoa ufafanuzi kupitia Twitter, akianza kwa kuandika katika Twitter, sijakamatwa na polisi, niko salama. Baadaye akaandika tena ufafanuzi akisema, ufafanuzi, polisi walinipigia simu kuniomba kama rafiki wa Mo Dewji niwasaidie kama kuna chochote cha ziada ambacho Mo aliniambia kinachoweza kusaidia uchunguzi. Niliwaeleza, wakasema kinafanana na alichowaeleza, wakanishukuru. Wamefanya hivi pia kwa wanafamilia, sikukamatwa. Kwa hiyo aliweka ufafanuzi huo ambao ulikuwa ni muhimu sana, kwa sababu tayari watu walikuwa washaanza kudistort habari, wanasema kwamba kakamatwa, unajua zile, ikawa tena mushkil. Lakini yeye mwenyewe pia Mo Dewji ame retweet hiyo tweet ya Januari Makamba ambaye ni rafiki yake wa karibu sana, ambaye amesema aliitwa kwa ajili tu ya kueleza, kucompare story ambayo Mo Dewji amemwambia polisi kuhusiana na kuteka kwake na kile ambacho yeye Mo Dewji amemwambia rafiki yake Januari Makamba, kwa sababu siku hiyo hiyo ambapo alipatikana Mo Dewji, Januari Makamba alimpigia simu akaongea naye, lakini pia akaenda nyumbani na kuzungumza naye, na akasema kwamba walimfunga, alikuwa na alama za kufungwa kamba mikononi pamoja na miguuni. Bado maswali ni mengi sana.
Hayo kwa kweli tutawaachia wao wenyewe wahusika waweze kuyasema, lakini so far tunashukuru sana kwamba Mo Dewji amepatikana na shughuli na anarejea pia katika shughuli zake, lakini pia bila shaka ulinzi kwa sasa utakuwa mkali sana kutokana na hicho ambacho kimetokea. Nilikueleza kwamba Babutale yupo nchini India na nikasema kwamba kuna uwezekano mkubwa sana amekwenda kwa ajili ya kumpeleka Hawa wanitarejea kwa ajili ya kwenda kutibiwa, na thanks kwa Diamond Platnumz ambaye ndio anagharamikia kila kitu, na ni kweli. Kwa hivyo Jumatatu hii Babutale ameweka kwa mara ya kwanza picha ya Hawa hii hapa unaoiona akiwa anafurahi kweli kweli Hawa, na Babutale akaandika kitu ambacho kimewashangaza pia wengi kwamba kumbe Hawa hakuwa akisumbuliwa na ule ugonjwa ambao wengi tulikuwa nadhania kwamba tatizo la ini. Amesema, asante Mungu tumefika salama India na tumefanya vipimo vyote upya salama, na jibu lililotoka kwa wataalamu kwa 95% hawajaona tatizo linalohusiana na ini kwa mgonjwa, ila ni moyo ndio uliokuwa unapelekea mgonjwa kujaa maji mwilini. Hivyo basi kutahitajika kufanyika upasuaji mkubwa ambao utakuwa na uangalizi mkubwa wa wataalam. Then wametuhakikishia baada ya hapo mgonjwa atapata nafuu na inawezekana hizo 5% zilizobaki itakuwa poa na tatizo la ini halitokuwepo. Kikubwa tunaomba mtuombee dua na msiache kumwombea pia Diamond Platnumz apate nguvu ya kuendelea kumsaidia, kwa maana kutoa ni moyo. Kikubwa sana naomba tumuombee Hawa cause anaingia kwenye upasuaji mkubwa na hii ni hatua ya yeye kuwa salama. Mungu tusimamie. Kwa hiyo unaweza ukaona pia hapo kwamba pengine hata budget itabadilika sasa, kwa sababu walikuwa wameenda kwa wakiwa na taarifa tofauti, lakini wamefika kule wakagundua kwamba kinachosababisha Hawa tumbo lijae maji ni tatizo la moyo. Kwa hiyo sasa operation imebadilika. Lakini wengi Diamond vile vile amecomment katika posti hiyo kwa kusema inshallah Mwenyezi Mungu atamsimamia. Wengine waliocomment pamoja na Jokate aliyesema mbarikiwe sana. Vanessa Mdee akaweka tu alama ya kushukuru. Shilole akasema amen inshallah. Professor J akasema Mungu ni mwema sana siku zote. Wengi sana wamecomment kwa kumpongeza Diamond na kumshukuru kwa hatua ambayo amefanya, kwa sababu kama unakumbuka Hawa hali yake kiukweli ilikuwa imekuwa mbaya sana. Na sisi pia kama ambavyo Tale amesema hii ni operation kubwa sana, kwa hiyo anahitaji maombi ili basi msichana huyu aweze kupona na kurejea na ndoto zake. Lile tabasamu ambalo umeliona amelionyesha katika picha ya Tale tunalihitaji sana, kwa sababu kiukweli Hawa ameteseka mno. Kama unakumbuka uliona ile interview ya kwanza ambayo alifanya na Tanzania Digital, utaona jinsi ambavyo alikuwa anaongea kwa shida na mama yake alikuwa akilia sana, kwa maana kwamba alikuwa ameshakata tamaa sababu mwanaye alikuwa anateseka sana. Hii ni The Blackchair kwa udhamini mkubwa kabisa wa DCB Commercial Bank pamoja na MikonoSpeakersInternational. Nimekueleza kwamba kufungua akaunti ya DCB Digital ni rahisi sana. Unachotakiwa kufanya ni kupiga nyota 150 nyota 85 alama ya reli, na baada ya hapo utafuata maelekezo rahisi kabisa. Unachotakiwa kuwa nacho ni kitambulisho, aidha cha kupiga kura, cha NIDA, passport pamoja na leseni ya udereva. Ukiwa na hivyo vitu basi ni rahisi sana kufungua akaunti yako ya DCB Digital. So kuna kitu kinaitwa kibubu ama digital kibubu ama kibubu cha digitali ambacho ni miongoni mwa akaunti zilizopo ndani ya DCB Digital. Kujiunga of course ni rahisi sana. Ukishajifungua akaunti yako basi hakikisha kwamba una salio katika akaunti hiyo ambayo unaweza ukayajaza ukaongeza pesa kwa kutumia DCB wakala ambao kwa sehemu mbalimbali, lakini vile vile kupitia mobile money, kujitumia pesa kutoka Tigo Pesa, Airtel Money, Vodacom, M-Pesa na vingine. Unachotakiwa kufanya katika option hizi za Tigo Pesa, M-Pesa, kuna ile option ya kutuma pesa kutoka kwenye simu kwenda katika benki. Tafuta DCB na ile namba yako ya simu ulioandikisha akaunti yako ndio akaunti namba yako. Jaza pale, tuma pesa ambayo unahitaji na moja kwa moja utakuwa umejiongezea pesa katika akaunti yako main ya DCB Digital na ukaanza kufungua na ukafungua sasa kibubu digital chako ambapo utaanza kudunduliza kwa kuweka pesa tofauti tofauti. Faida ya kibubu ni kwamba asilimia unaweza ukajipatia 80% ya mkopo wa ulioweka katika akaunti hiyo. Kwa mfano kama labda umeweka 200,000, basi unaweza ukapata mkopo wa 80%. Lakini vile vile kuna riba ambayo inafikia hadi 10% ya kiasi cha pesa ambacho umekiweka. Kwa hiyo jiunge sasa na DCBDigital kwa kupiga nyota 150 nyota 85 alama ya reli. Kule Marekani weekend iliyomalizika pametolewa tuzo zijulikanazo kwa jina la African Entertainment Awards US, na Watanzania kadhaa wameshinda wakiwemo Best Dancer au group ambayo imechukuliwa na dancer Diamond Platnumz ambaye anaitwa H by Juni. Diamond Platnumz ameshinda tuzo mbili ambayo ni pamoja na Best Collaborations ya wimbo wake African Beauty ambayo ameshirikiana na Omarion pamoja na Best Male Artist of the Year. Lakini vile vile Nandy ameshinda Best Single Female ya wimbo wake Kivuruge. Best Vocalist amechukua Rayvanny. Lakini pia kuna DJ namzungumzia Romy Jons, R the DJ amechukua tuzo ya Best DJ. Na hii inamaanisha kwamba ni tuzo bora Afrika, yani kwamba Best DJ Africa amechukua Romy Jons. Kwa Kenya, miongoni mwa walioshinda ni pamoja na Eric Omondi ambaye amechukua kipengele cha Best Comedian Africa. Tuzo kubwa sana maana katika Afrika kama ilivyo katika hip hop, comedians bana wengi ambao wana majina makubwa sana wako South Africa pamoja na West Africa. Kwa hiyo tunafurahi sana kuona kwamba Eric Omondi ameweza kupoteza wote hao na yeye amekuwa Best Comedian Africa. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kwa East Africa. Lakini pongezi sana pia kwa Watanzania walioshinda, kwa wakiwemo ambao ni Diamond Platnumz, Rayvanny, Nandy, Romy Jons na wengine. Big up sana. Na hiyo basi at least inatoa machungu ya Afrima iliyomalizika hivi karibuni ambapo tulipata tuzo moja peke yake. Nilikueleza kwamba nitakuambia kuhusiana na kozi inayohusiana na masuala ya ajira hapa Tanzania, masuala ya kazi ambayo inatolewa na Mikono Speakers International kupitia Mikono Trainings. Sasa nikueleze hii kozi inaitwa Tanzania Laws Relating to Employment and Regulatory Compliance Training Course. Anasema laws related to employment and regulatory compliance is always subjected to change. Masuala haya ya masuala ya sheria katika kazi huwa yanabadilika sana. As a result, business owners, employers and employees need to be updated every now and then to make sure they are always in compliance with the labor laws and the regulations which enhance their business to run smoothly. Kwamba mwisho wa siku wafanyabiashara na watu ambao wana mambo wako katika wanaendesha makampuni wanahitaji kujifunza mabadiliko haya ya kazi ambayo sheria za kazi ambayo hubadilika mara kwa mara. Sasa katika kozi hii ambayo itatolewa Novemba 8 mwaka huu, kutakuwa na haya yatakayofundishwa, yani content. Kuna overview of labor laws, mtazamo wa jumla wa sheria za kazi. Kuna fundamental rights and protections, masuala ya ulinzi na haki. Kuna employment standards, kuna termination of employment, pale ambapo unapoachishwa kazi nini cha kuzingatia. Kuna trade union organization rights, haki za makundi haya ya kazi kutetea wafanyakazi. Kuna vile vile grievances and disciplinary procedures, ambayo inamaanisha kwamba malalamiko pamoja na michakato ya kinidhamu pale mtu anapokosea na jinsi ya kulalamika. Lakini vile vile kuna prevention and resolutions of labor disputes, jinsi ya kuzuia na kusuluhisha migogoro katika kazi, na vile vile kuna case studies and class group discussions. Nikumbuka kwamba yote haya yanahusiana na ajira unapata kwa gharama ya shilingi 400,000, na hii kozi itafanyika Novemba 8. Hii ni TheBlackChair kwa udhamini mkubwa kabisa wa Mikono Speakers International pamoja na DCB Commercial Bank. Tumalizie na taarifa hii ambayo kikweli imenifurahisha sana. Kama unavyofahamu ni kwamba Ommy Dimpoz amerejea nchini Tanzania baada ya kukaa Mombasa kwa kipindi kirefu sana wakati akiendelea kujiuguza baada ya kufanyiwa upasuaji wa koo. Kwa hiyo yupo hapa Tanzania, bado hajaanza kufanya kazi. Nafurahi kuona kwamba Ommy yuko happy, ana ball kama kawaida, kwa maana kwamba unajua maisha ya Ommy Dimpoz yalivyo, anapendeza na nini. So sijaona picha nyingi sana ya washikaji ambao wamekwenda kumtembelea, pengine wengine hawataki kupiga picha kufanyaje, lakini Irene Uwoya amemtembelea na wameshare. Kwanza Ommy Dimpoz akawa amepost picha akiwa na Irene na kuandika Mama Krish Na kuweka emoji za love. Alafu Irene akajibu katika post, nimesha kumiss Ommy Dimpoz. Na Ommy akamjibu tena, mimi ndio namalizia kufuta machozi. So hiyo comment ya Ommy nikaimagine, unajua unapokuwa unaumwa ama tembelea mgonjwa ambaye amepitia tabu sana, ukimtembelea kuna namna ukitaka kuondoka analia, ile yuko emotional, kwa sababu unajua yale kuna unalia kwa sababu you're happy, una huzuni, lakini kuona watu wanaokupenda wanakujali. Sasa sijui ni kweli Ommy Dimpoz alilia baada ya Irene Uwoya kumtembelea kama ambavyo amesema kwamba ndio nimemaliza kufuta machozi. Lakini pia Irene Uwoya yeye akapost pia picha akiwa na Ommy Dimpoz. Yeye hakuweka maneno mengi sana, aliweka tu emoji tatu za love na kuweka hashtag yake ambayo imekuwa maarufu sana sasa hivi, ambayo anasema acha unafiki uende mbinguni. Sijui anamaanisha nini Irene, kila picha siku hizi anaweka hii hashtag. Lakini nimefurahi kuona kwamba kuna watu ambao wako nje ya cycle ya Ommy Dimpoz, kwa maana ya kwamba unajua marafiki zake ni Ali, kuna Mwana FA na wengine wengine, lakini kuona mtu ambaye yuko nje ya cycle yao ameenda kumtembelea na amefurahi ni kitu kizuri sana. So nimefurahi sana kuona hii kitu, na Ommy, all the best brother, urejee sauti yako iweze kurudi kama ambavyo una sauti nzuri. Maana mara ya mwisho kwenye ile interview sauti yake ilikuwa bado iko kwa sio ile, yani sauti imekuwa ndogo. So nakushukuru sana wewe mwana SNS ambao umetune kuangalia The Blackchair leo hii. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, wadhamini ni DCB Commercial Bank pamoja na MikonoSpeakersInternational. Hadi tena siku ya Ijumaa tukutane hapa hapa SNS katika kiti cheusi. Kwa niaba ya Baby Sky ambaye yupo nyuma ya kamera anasema asante na siku njema.